Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli masala tunayaona ya ODM na yale yaliyozungumza Oburu Odinga ni masala ambayo hayaingii akilini, ndio maana Sifuna anapinga, kwa sababu kama rais anataka kulipa watu kupezeti watu, mbona mpaka leo polisi hawajakamatwa? Wale waliotekeleza mauaji hawajakamatwa. Kwa hiyo ni jambo rais anawahadaa wanachama, tutasema wanachama wa ODM, rais anawahadaa. Ndipo maana unaona kina Kalonzo, kina Riggy G, kina Muturi hawa watamshtaki rais kwa sababu hizi pesa anazotumia haziko kikatiba. Tuseme kweli, haziko kikatiba. Basi hata Amerika yaua watu ingekuwa yalipa watu, mandege nini na nini ingekuwa yalipa watu, haijawahi kutokea. Na yeye anayofanya rais anayafanya kisiasa sahihi. Mimi nawaambia ODM itasambaratika na wote watarudi kwa kina Stephen Kalonzo Musyoka. Rais atabaki peke yake. Na mimi nawaambia hapa mpaka mwezi wa 6 hata wabunge wengi watamuhama William Ruto, watakuja kwa nani? Kwa kina Kalonzo Musyoka na Riggy G. Kwa hiyo kuna hatari kubwa rais kuachwa peke yake, na mrango ambao utaunda serikali ni wakina Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi ombi langu kwa chama cha opposition, lazima mujipange, muje muandae mkutano Tononoka. Sisi tuko hapa Mombasa, wafuasi wa opposition tuko hapa Mombasa. Tunakwambia Sifuna kuja Mombasa, tunakwambia Kalonzo Musyoka, Riggy G kujeni Mombasa, kwa sababu wananchi ndio wamechoka, si viongozi. Ndugu zanguni, tukija tena naona ndugu zangu wenye fikra hawafikirii, kwa sababu wanaona yale anazungumza Achani. Achani anachukua msimamo toka Lancaster, kwa sababu wakati wa Lancaster Kwale ilikuwa kwa utawala kina Robert Matano. Ndugu yangu Istanbul watupatia mafunzo ya bure katika idhaa yake, idhaa. Kwale ilikuwa kwa viongozi wa Kwale kina Robert Matano. Mombasa ni kina Sheikh Abdullahi Nasir. Kilifi ni kina Ngala. Kwa hiyo huu mvutano ulianzia Lancaster, ndugu zangu, ndugu yangu Mohamed Hassan haya yajua, niuliza profesa, haya mambo boda watu wapotea maboya, lakini leo utakuta ndugu zetu wakwambia oh, Wamijikenda wao kwao ni Mombasa. Wamijikenda kwao ni Kilifi. Ndipo ukaona wale Wamijikenda pia ndio wana udini zaidi Wamijikenda. Ndio kaona ndugu yetu dada yetu Batuli anaposema oh Wamijikenda kwa Batuli, mimi namwambia Wamijikenda kwao ni Kilifi. Na kule Kilifi hata Mng'aro kwa mfano, Mng'aro asimame na Abdalla ambaye ni Muislamu, Mng'aro ataanguka. Sasa udini ndio uliosambaa sana Kilifi. Mwisho nikiwaambia nipeni makaburi ya wakazi wa Kilifi na Mombasa. Hakuna makaburi kwa sababu kwao ni watu wa Kilifi nyika. Na Ngala alifanya kupikwa, ndipo mkaona ikafanya kupikwa kama vile ambavyo tunasema sasa waungano wa pwani, alifanya kupikwa Ngala, ndio mkaona ishule hapa Ronald Ngala. Sasa kwa hivyo jo, sisi tunamwambia kwanza angeanza na hapa, kama kweli alikuwa anataka kweli kujipika, angeanza na hapa, kwa sababu hino inajiregelea kwamba Achani. Usimlaumu Achani, hata wakulaumiwa ni Mvurya. Mvurya anajua Ali Hassan Joho akipewa hii doketi, yeye hana Mvurya hana siasa yoyote ya asubuhi wala usiku, wala hana tishio lolote Mvurya. Ndipo maana wanatumia strategy ile ile Lancaster. Ndio nikawaambia hii siasa anayocheza Achani ni siasa, lakini Achani anajua Kwale na Mombasa wao kama kitu kimoja, wana udini wa Uislamu. Ndipo maana ukaona Kwale na hapa wanaelewana, lakini Kilifi ndio kwenye ukabila mwenye udini. Tukija tena ndugu zanguni, naona kijana Shalo anakuja kwa kasi mno. Kijana Shalo anakuja kwa kasi mno. Kwa hiyo hii siasa itakuwa tamu ndani ya Mombasa.
Kwa sababu viongozi wamejipanga. Wale walikuwa wakizoea makoti ya Raila Odinga, chuma chao wanacho. Kwa hiyo kitu chingine mimi namwambia Mheshimiwa Gavana wa Mombasa, tunaona mawaziri wanaofanya wewe wanakuuza ndani ya Mombasa ni wachache mno. Mheshimiwa Gavana, waziri anayekuuza kikweli kweli ni Ibrahim Babangida. Huyu ni mnati. Ibrahim Babangida ana falsafa ya kumuuza Mheshimiwa Abdul Swamad, na mwingine anayemuuza kwa sana Mheshimiwa Abdul Swamad ni Waziri Osman. Sasa wale waliokutoka wewe gavana, toka wewe ni mbunge mpaka sasa wako wapi? Hawana sera. Lakini kina Waziri Osman, Waziri Babangida, miji huyu Babangida. Kwa hivyo kama lao Mheshimiwa gavana uko na timu chini, basi ungelitisha. Lakini leo chini huna watu. Mheshimiwa Abdul Swamad huna watu. Unampatia kazi kubwa sana Babangida, unampatia kazi kubwa sana Waziri Osman. Hawa ndio wanaokuuza kindakindaki. Na Waziri Osman haja yake kubwa ni kwamba wanati nao wanufaike. Waziri Babangida haja yake ni wanati wanufaike. Hawa ambao wewe waliwachagua, sijui waziri wa fedha, sijui wa Evans, sijui waziri gani, hawakusaidii lolote hawa, wateka maji na kikapu. Wateka maji na kikapu, gavana. Kwa hiyo mimi kitu chengine ndugu zanguni ambacho chanihuzunisha sana ndani ya Mombasa, wale vichuzi walikuwa kwa kimba, oh, Shalo yuko wapi? Sasa mamuona Shalo. Sasa mamuona Shalo. Pochinana yuko wapi? Mlikuwa kwa Mombasa mvita, oh, Pochinana mkila biriani, mumeona hasara ya biriani. Lakini kijana Shalo anakuja kwa kasi mpya sana. Na mimi namwambia kijana Shalo, kuja taratibu boss. Huu moto ni mwingi. Wale vichuzi wanaumia, vichuzi wanaumia Shalo. Vichuzi wanaumia. Kwa hivyo wale mahasidi wa min shari hasidin idha hasada. Makata. Waisikia hiyo aya makata, wa min shari hasidin. Kwa hiyo makata hawa lazima tuende nao hivyo hivyo. Kitu chengine ndugu zanguni, tunawaambia ndugu zetu Waislamu, hebu toweni. Toweni. Mheshimiwa Gavana, sijaona kipeto chako. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, toa. Sio tuonyeshe nini, sasa tunataka tuone sasa ufanye kazi. Kitu cha mwisho ndugu zanguni ni kwamba Mombasa tatizo la maji limezidi ndugu zanguni. Tatizo la maji limezidi Kibibi. Maji yamekuwa matatizo mpaka Ramadhani yaisha, Waziri Kibibi. Na haya matatizo ya Waziri Kibibi niliwahi kuambia mpaka waona haya. Waziri Kibibi una haya. Kwa sababu urongo uliokuwa nao Waziri Kibibi mpaka leo na Ramadhani hii, Mwenyezi Mungu atakusamea kwa urongo. Waziri Kibibi, urongo Mwenyezi Mungu akusamee kwa urongo ulionao Waziri Kibibi. Kitu chengine ambacho chanitamausha sana ndugu zanguni, lazima watu wajipange na opposition. Watu waunge mkono opposition. Kwa sababu leo kama kina Sarai wanatuambia, oh, tumepata viti vingi kwa serikali na kina Mvurya, mwatusaidia nini sisi kina Mvurya? Sarai watusaidia nini? Na umefeli Sarai, wewe umefeli. Nimekuambia ndugu yetu Malala alikaa muda mchache aliandika vijana wangapi? Wewe Alazajua uko na kina Tagari, uko na kina nani? Mmepeleka vijana wangapi kazini? Mimi nakwambia Sarai, hakuna mahali unakwenda. Sarai wewe hutaki ugavana. Wewe ni mtu wa kupewa. Kwa hiyo tunakwambia Sarai tumekuona 18. Kuna mzee wangu mmoja aitwa Mzee Ibrahim. Mheshimiwa Mohamed Osman, waziri wa biashara. Yale matukio yalitokea kule Bamburi ya ile ba. Na iko nyingine fujo, watu hawalali. Mzee wangu amenipigia simu, Mzee Ibrahim. Yuko na pressure, yuko na nini. Hapo kwake kuna baa ya piga ngoma hata halali. Sasa Waziri Osman, Sasa hii ni kazi gani mnaofanya kwenda kwa Neema, mzee wa watu apata shida, na wewe ndio waziri wa biashara. Leo mzee anapata tabu kiasi hiki, Waziri Osman, eh? Na Ramadhani hii Waziri Osman walichukulia vipi kwa uzito ile swala la mzee wangu mzee Ibrahim? Shukran sana ndugu zangu nyote, lakini nawaambia lazima watu waonge opposition. William Ruto nyumbani, William Ruto aende zake nyumbani. Hassan Sarai hatufai. Timu ya UDA yote ya kina Mvurya rotten, haifai. Kwa hiyo Mvurya si kiongozi. Mvurya ni mtu ambaye aliwapiga mahesabu, lakini Mvurya si mwanasiasa, na sasa atakujifanya ni mwanasiasa. Kwa hiyo mimi namwambia Mvurya, wateka maji na kikapu, na kule kwenu mnasema agbavyo ndivyo atsinzwavyo. Shukran.